Nitumie fursa hii kutoa maelekezo kwa mamlaka mbalimbali za serikali kusimamia masuala yafuatayo. Moja, Jeshi la Polisi lichunguze kwa umakini matukio yote yaliyotolewa taarifa na waheshimiwa wabunge na wawakilishi kuhusu kuteswa, kuumizwa au kuuawa kwa baadhi ya wananchi waliotuhumiwa kuingia ndani ya hifadhi, ili watakaobainika kukiuka sheria wachukuliwe hatua stahiki. Mbili, operesheni zote zifanyike baada ya wananchi wa maeneo husika kushirikishwa na kupewa taarifa za kutosha na sio kwa kuwavizia. Tatu, mipaka ya hifadhi iimarishwe kwa kuweka nguzo beacons ndefu zinazoonekana pamoja na mabango kama ilivyofanyika katika hifadhi ya Ruaha, Loliondo na Isawima. Nne, wananchi wenye malalamiko ya kunyang'anywa mali, mifugo, kujeruhiwa wahakikisha wanatoa taarifa ya matukio hayo kwa wakati katika vituo vya polisi na mamlaka za wilaya ili iwe rahisi kwa serikali kuchukua hatua mara moja. Tano, wahifadhi wahakikishe wanazuia mapema wananchi kuanzisha shughuli za kilimo, ufugaji na makazi ndani ya hifadhi ili kuepuka uhitaji wa kuondoa shughuli ambazo zimeshaanzishwa kama vile kuvunja makazi, kufyeka mazao au kukamata mifugo. Sita, Wizara ya Maliasili na Utalii ifanye ufuatiliaji wa malalamiko ya wananchi kuhusu tabia ya baadhi ya wahifadhi kuswaga mifugo na kuingiza hifadhini kwa lengo la kuitaifisha na kujipatia fedha. Aidha, ichukue hatua kali kwa watumishi watakaobainika kufanya vitendo hivyo na kuwadhulumu wafugaji wanaoishi kwenye maeneo hayo. Saba, wahifadhi waimarishe mahusiano ya ujirani mwema na kutoa elimu kwa wananchi wanaopakana na hifadhi kuhusu manufaa ya uhifadhi endelevu unaohitajika kushirikisha miongoni mwao. Aidha, kwa kadri itavyofaa wachangie katika shughuli za kijamii na maendeleo ya vijiji jirani ili kufanya ulinzi wa maeneo hayo uwe imara. Nane, Wizara ya Maliasili na Utalii iendelee kutoa elimu kuhusu vigezo vya kulipwa kifuta machozi na kifuta jasho baada ya athari za matukio ya wanyamapori. Aidha, naielekeza wizara ifanye mapitio ya kiwango cha kifuta jasho na kifuta machozi ili viendane na uhalisia. Tisa, Wizara ya Maliasili na Utalii kwa pamoja na TAMISEMI zipunguze mlolongo wa kushughulikia changamoto zinazotokana na athari za wanyamapori kwa wananchi. 10, sheria ya uhifadhi sura 282 ifanyiwe mapitio ili kuweka ulinganifu wa kiasi kinachopaswa kutozwa kama adhabu na kubainisha wazi kama kiasi tajwa kitahusu mfugo mmoja au kundi zima. 11, Wizara ya Maliasili kuweka utaratibu wa kisheria utakaolazimu mashauri ya uingizaji wa mifugo katika hifadhi kusikilizwa mapema na kwa haraka ili kuepuka gharama za utunzaji wa hifadhi mifugo iliyokamatwa huko kwenye maeneo ya hifadhi. 12, kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya zishirikishwe kikamilifu pale penye tuhuma dhidi ya wafugaji kuingiza mifugo kwenye maeneo ya uhifadhi. Mheshimiwa Spika, natambua uwepo wa migogoro katika wilaya ya Tarime na Serengeti pamoja na hatua kadhaa zilizoanza kuchukuliwa na serikali. Nitumie nafasi hii kuwaagiza tena mawaziri wa TAMISEMI na Maliasili na Utalii kuhakikisha wanakwenda Tarime na Serengeti kukutana na wananchi wa vijiji husika kwa ajili ya kutoa elimu na ufafanuzi juu ya sheria zinazohusu uhifadhi kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, pamoja na maelezo hayo, nitoe rai kwa wananchi wenzangu kuzingatia sheria hususani zinazosimamia masuala ya uhifadhi na kuheshimu mipaka. Aidha, niendelee kuliahidi bunge lako tukufu kwamba serikali inafanyia kazi changamoto zilizopo na itaendelea kushirikiana kwa karibu na waheshimiwa wabunge, wananchi wa maeneo yanayopakana na hifadhi na wadau wengine wote muhimu katika kuhakikisha kwamba shughuli za uhifadhi zinakuwa endelevu na haziwi kikwazo kwa wananchi kuendesha shughuli zao za kijamii na kiuchumi.